Sitamhurumia huyo.
So wachaneni tu na AC. AC anang'ang'ana juu chini. I wish tu mjue. I wish tu mjue. You see. I wish tu mjue kindly. I wish tu mjue mwenye amefanya, mwenye ako behind this kind of this nonsense. Imebidi tufanye live after AC alikuwa ameingia live just here the back. And then hizi message za kumtukana, alimchangishia pesa, amekuwa naye from day one, day two, amemshika mkono, then afike pale ati sasa ameanza kugrow, then sasa aanze kumvuta nyuma.
And you know that.
I mean, and, okay, alikuwa anajitolea hiyo bidii yote ya nini? You understand? So tuna try to, we are just trying, we are just trying. Na in fact mi hata singekuwa hapa ati kufanya hizi vitu zote, but vile watu tena walianza kuniambia, oh, saidia hawa watu, saidia, join, just join the team, join the crew, join the crew from day one, join the crew, wasaidie, tunaona unafanya vizuri guys.
Change your phone. Mi nilichange simu kitambo sana. Hii yenye natumia nilinunua simu, mi situmii hiyo.
Yeah, simu ilichejiwa immediately after hiyo page imehakiwa, the following day wakanunua simu ingine.
Nilichange simu. Situmii hiyo simu.
You understand? So please guys, please guys, mnajua ile bidii AC amefanya ama ile effort amefanya ndio nani Triza afike hapa. So kindly, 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 wenye wanatukanana tu, just stop it. It is not fair kuwekelea mtu na kuanza kumtukana, you see. So we have tried what we can. So ile kitu tunaweza omba tu, endeleeni kufollow Triza Mamake Muraya page yenye
Na uambie
iko Facebook. Tuitoa jina backup.
tulitoa jina backup ndio iweze kupewa. Ni Facebook walitoa, si sisi tulitoa. Facebook ndio ilitoa hiyo jina backup ndio ipewe blue tick, ikuwe verified na ipewe blue tick.
Yes. Yeah. Ikuwe verified. Yeah.
So anytime inaweza kuwa na blue tick, ndio tunagoja, ndio maana ilitolewa hiyo backup, sio mimi nilitoa.
Na ndio tusiwachanganye, bado hiyo ingine inarudi. Saizi penye tumefika juu nasikia ilikuwa imepelekwa kwa deletion, ilikuwa imerequestiwa sasa ideletiwe.
Hollywood amework ile smart hadi usiku halali ndio irudi.
So ana hadi usiku ujue,
So be patient, wacha tugoje page irudi. Wenye wanasema mambo ya AC, imagine hiyo mambo yote imepita ndio page iende. Hata Hollywood mwenyewe ametuambia hiyo inafaa mtu mwenye smart hapa akuwe very very smart hapa.
I think tunafaa tulete, I think tunafaa
AC hajafika hiyo mambo ya sijui ya kupeleka sijui nini nini hiyo yenye tumeelezewa. Please guy, please guys. Acheni hizo. Sijui Tata AC sijui amefanya behind this. Wengine hata wananitumia message WhatsApp ya sijui.
mi hata wengine wanatumia hadi messenger kwa messenger yangu Facebook. Please, please, wacheni tu hii story. After page imerudi, juu itarudi na saizi itakuwa of course imewekewa security enough vile haiwezi fanyiwa hiyo nonsense. After imerudi ndio sasa tutawadisclosia, tuwaambie who did it politely.
Lakini ile kitu nimepende, lakini anko, ile kitu imefanya nipende watu wa Facebook. Wacha niwaambie hapa kama mjui. Imagine Facebook huwa wanaongea ukweli, ukweli yote. So kama we unafikiria una work smart na hapo chini ya maji, ati we unaona hapa uko smart sana. Imagine Facebook wanaongea ukweli yote na wanakupea evidence, nani aliingia, nani alifanya hivi, nani alifanya hivi, nani alifanya hizi. Hizo evidence zote Hollywood ako nazo. So hakuna mahali tumeona Tata AC ametajwa, hakuna mahali tumeona sijui nani ametajwa. Lakini wacha nikwambie, na nimewaambia tena, mwenye alifanya hivyo ni mtu mwenye ako hapa. Yani ni mtu mwenye anajua hii mambo ya ni IT ama?
Mtu anaelewa mambo ya IT vizuri.
Anaelewa mambo ya IT vizuri vizuri, na mtu mwenye amekaa chini. Si mtu mwenye ako na njaa tafadhali, ni mtu mwenye amekaa chini vizuri. So ndio maana tunasema wacha tuache hii nini, hii kublame mtu za uongo.
Hizi speculations hizi za uongo.
Ukiamka unafikiria tu mambo yako, unakuja kupost hapa, unakuja kusema hapa. Nimewaambia hii page ikirudi hapa, hatutakuja kuleta, tunaingia live na hatutakuja kuleta vitu zenye hatuna evidence nazo, na zenye Facebook wameleta hizo nini zote.
Hiyo siku tunaingia live, hata tulisema tunaingia live, tutawapostia evidence.
So wacheni tugoje na tuache kuingilia AC.
Mimi Esi, hata mwenye atakuwa kama ni mimi Esi nitasimama na yeye. Cause huyo mama amesimama na yeye. Mimi nilijuana na yeye kama 17 years ago ndio tulijuana na Esi. So sidhani kama tumekuja na hiyo safari yote akuje ati amenitoa kwenye amenitoa, amekuja kusimama na mimi, alafu the more the way nimesimama hivi alafu akuje anirudishe chini. Hiyo sidhani. Hiyo sidhani.
So I think ni vizuri tuite Highwood our brief tu kidogo, jua wako TikTok, and then baadaye tutaacha tuta post, tutaweka what do you call it, a statement kwa post zetu za Facebook, ndio at least watu wajue CSC ameinterfere na watu waache kushida aki, waacheni kutukana AC please guys. So sijui niite Highwood our brief kidogo as we wait hizo masaa zenye tumepewa.
Yes, call her.
Alright?
Call him.
Wacha ni muengage akuje wa brief ile kitu ilikuwa imefanyika na penye tumefika hadi saa hizi, alright? Na mwenye amefanya hivyo anajijua, anajijua. Aliiweka kwa deletion, akajua sasa sijui process imeanza na tuko almost kuiretrieve tena, akaitoa sijui kwa deletion, sijui akaiweka wapi. We called Facebook wenyewe because exactly, hatuwezi ongea saa hizi kama haijarudi, anaweza tumia njia nyingi sana, you see.
Mbona mnafichiria? Tunafichiria cause tunataka hiyo page kwanza irudi. Hiyo hatuwezi ongea saa hii alafu aende amalizie kwenye anaweza tumia njia mingi. Nimewambia mwenye anafanya hivyo ni ako smart sana hapa.
Hey, see, I'm thinking, yeah.
Unaona hapa?
Nataka nikuje live.
Hollywood itabidi ukuje sasa hapa.
So I'm thinking, nataka ukuje ukae hapa at least wa brief, waambie what happened, but don't mention me.
Nasema mwenye alifanya hivyo ako smart sana hivi. Ndio maana tunataka kukanyangia. Ndio kwanza hii page irudi cause hi, can you come here Hollywood and say hi to my guys, my people.
Haya, wacha nani akuje aongee. Anaweza keti tu hapa, sisi tutoke.
Acha nikae na Triza.
Au ukae na Triza sawa. Lakini sasa wewe ndio utaonekana sana eh.
Haina noma.
Haya. Juu sasa itaenda viral, si kama hii stima wanatuwashia hapa iko
Oh. Acha, by the this is my first live ya
Yeah.
ya TikTok.
TikTok.
Wasalimie.
Niaje wasee, I hope mko fiti. Nimekuwa nikifanya kazi na Triza for the past 2 days, eh? And kitu ya kwanza ningependa kusema is the bond between Triza and AC is very strong. And I don't think that based on my investigation venye nimefanya, nimeengage Meta, nimeongea nao, wameniongelesha, tumeongea na Triza. So si SC nimesikia hizo maneno zikiingia, hata nimemuadvise Triza release statement because a lot of people have been accusing SC na sio yeye. Mimi naweza confirm hiyo, hata I think nimeandika kwa Facebook yangu kuwa sio SC mwenye ako hapo. The person who did this is very close to Triza, of course, but ni mtu ambaye pia saizi based kuna investigation, I think, kuna nani, kuna OB na kuna kesi iko DCI. So hatuwezi disclose mambo mingi for the moment because it's an ongoing investigation. But whoever mwenye amefanya, tuko na evidence ya kuwa ni yeye amefanya, tuko na simu yake ikikuwa inside the account, tuko na emails, emails ziko na IP address, so zaelezea nini imefanyika at what time. Tunajua what time alifanya hiyo kazi and the method he used. So for the moment the page was scheduled to be deleted on April 13th, eh?
April 13th, yes.
April 13th. Yeye alikuwa ameweka iko deleted, but imetoka huko, iko remission on Facebook. So Facebook wanaangalia, iko hapo katikati, it's a case now and it's a police case, so itaangalia huku na huku and then whoever wins the case gets the page. So wacha tuombe page ikuwe salama, irudi ikuwe fiti, and at the end of the day everyone wins. So for now chances are ziko very high itarudi.
So chances are inaweza rudi ama ikose.
Chances are, mimi mwenyewe niko very hopeful, hata nimeandika kwa post yangu that niko very hopeful the page will be back. So kama mimi nimekuja Nairobi, siwezi kuja kama hiyo page ningejua haiwezi kufanyika, unaona? So the page will be back. Please support that woman AC, she's going through a hard time, especially cyberbullying, which is not nice, unaona? Kama kuna mtu amesimama na huyu mama venye mimi nimelearn, ni huyo mama, so we need to support her. Alafu pia kitu ingine nimerealize is whoever is attacking Triza is attacking that bond between Triza and AC because anajua hapo ndio conflict itakuja. So for the moment, let us support the both of them. Triza is losing a lot because that page is a livelihood. And then sasa mmesubmit AC bana kwa cyberbullying.
Mbaya.
Sasa mnambully saizi ako huko bana, she's feeling very bad and At times she talks, she cries, unaona. Mi nitawaambia tu ukweli, which is not nice, unaona. We need to support our own, we need to support our people. Mi niko sure mwenye ako naye ni culprit. Once the page is back, mi mwenyewe nitadeal naye. So tupate tu time, tupate tu God pia time yake. I believe we are in the right hands. Whatever has happened to this woman is a miracle. And once God blesses you, you will always be blessed, unaona. So tupate tu madam time, everything will be okay. Mi niko na hustle, I'm dealing with that page and I can assure you that things will be okay. For the moment kuna page yenye imekuwa opened, imekuwa commissioned na Facebook. It's using the same name. You can always support her using that page. But she will release a statement based on your story I see, and let's hope hizo mambo zitakuwa fiti. But it's an inside job and we know who did it. Hata najua ataona hii video and we sisi tunajua ni yeye. Hata tulimwambia na tutampoza, hata tulimwambia tunajua ni wewe, tukamwonyesha ndio huyu wewe na anajua.
Na tutampost. Tutampost. Na tutakupost.
So kwa vile bado kuna investigation, let's just be let's nilikanyaga huyo. Yeye alikataa kabisa. But then let me tell you kabla niende. Jana tulienda DCI, unaona, na Triza alikataa kufunga huyo mtu. Alisema yeye ni mtu wa Mungu. He's a gospel singer. Mimi, ningekuwa nilimaliza.
Yeah, so that is it.
Mwake igua horo.
At least sasa ni vizuri wamepata hiyo habari.
Vile mnaniona tu, mi am not a pretender.
Yeah.
Mi sipendi mambo, sipendi mambo. Ningekuwa napenda mambo, hii mambo ingekuwa imeenda vibaya sana.
Yeah, so that is it. We have been trying sana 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 kurudisha hiyo page. Na tuko na IC by the way hapo pale. So kindly, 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 kindly. Watu wanaingia mpaka hadi kwa page zetu. Wanaingia kwa WhatsApp yangu, wananiambia, "Hey, sijui angalieni AC, sijui nini nini." Mwingine alikuja kwa messenger yangu. Na mtu tu ako majuu.
Yeah.
Juu hata alikuwa ameni text na namba imeanza na +1.
Fika alafu tutaongea.
Ati oh, AC anaonekana sijui nini, anaweza ona sijui account ya Triza ina grow sana, aanze kufanya nini.
Fika alafu tutaongea.
So hapana, hapana. Hii kitu tunaishughulikia kwa umoja, kwa umoja. Juu hakuna mtu hajasaidika, alright? So tunaishughulikia kwa umoja, you understand? AC wanasema ukuje, just come and say hi mama. Come. Okay. Just come.
Kesi atugeithie, ngoro yake iganire.
Yeah, wacha AC akuje and don't make her cry again kindly. Na hapa kuna kamwangaza sijui kanamulika mtu aje.
Ke ngoro wacha esi atusalimie roho yake iridhike na venye wanamtusi.
Itulie.
Please stop it.
Wacheni tu hii story.
Stop it.
Yeah. Wacha nimlete ya Kate tu hapa. Kuja AC ukae. Kate tu hapa basi. Just mimi nitasimama tu hapa. Yeah. AC yako hapo. Kuna kamwangaza hapa juu kana reflect but ni sawa. Yeah, exactly. Sasa mkisend hizo love emojis ziko sawa. Thank you so much. Thank you so much. Tumekuwa tukiwork as a crew, as a team. I wish mjue tu ile bidii tumekuwa nayo. Alright? Tumekuwa tukiwork as a team. Alright? Na isi wache kulia sasa. Hii story imeisha. Watu washa kuonyesha mapenzi. You know? Watu washa kuonyesha mapenzi. Tumekuwa tukiwork as a crew vile unatuona.
The four of us na hatulali.
Triza, the four of us, sometimes tunapigiana simu hadi usiku.
This is the team. Hii ndio team sasa na tuna feel vibaya sana watu wakitusi SC.
Kabla ifike level yenye, hatusikii vizuri hata.
Eh? Imagine tulitoa Highwood from all the way from Mombasa akuje hapa ashughulikie hii mambo na hakuna mahali ametaja AC, na yeye ndiye akona hiyo, yani akona hiyo
Digital footprint.
So kama ameambiwa mwenye amefanya hivyo na AC bado wako hapa, na hata
digital. Na wacha niwaambie kama kuna mtu anaongea ukweli ni Highwood. Kama ingekuwa AC hangefichilia venye nimempima.
angemwambia tu saizi. Hiyo page hata ingekuwa imerudi saizi.
Hiyo page hata ingekuwa imerudi saa hii. Yeah? Juu yeye ni mtu anafanyia watu wengi job, yeye hakuna hayuko hapa afeve mtu ama aseme tupite hii njia ndio irudi ama tupite hii chochoro ndio irudi. Yeye anaenda na ile venye Facebook anataka, venye zile maswali anaulizwa anajibu. Hakuna mahali ametaja AC. So tuache hizi tu please.
She's not the one man. Sio yeye.
Sio yeye.
But huyo mwenye alifanya anatuona tu.
Mwenye amefanya anatuangalia, anatuchungulia tu.
By the way, anatuona tu.
Anatuona.
Anatuona tu.
Na kwanza ni one of the best people tulikuwa tunafikiria ati ni friends. Mimi mwenyewe ndio Peleka Triza kwake.
Ziende huko, ziende huko.
Ziende huko.
Ziende huko.
Oh, sawa. Mi ndio sitaki kuongea juu mnajua mimi nikianza kuongea nitakanyanga. Na the reason nasikia vibaya huko ndani, nasikia sitaki kuenda na njia yangu, cause ingekuwa ni mimi ningekuwa nimemkanyanga.
Take heart. Take heart mama, I know you.
Usiongee, just
Na nikio itarenda warie, ndirenda warie.
Na ndio maana sitaki kuongea kwa kamera kutoka jana juu nimekasirika.
Sitaki esi aonge, atakanyanga, atakanyanga na sitaki akanyange kabla hiyo page irudi. Wacha kwanza irudi. Esi ndarĩ rũciũ nĩ egũkinyanga biũ ngingo na agonye. Atakanyanga ile mbaya.
Unaona mama mkubwa ako US, mimi niko Githurai na Safa, akienda kupostia watu ati niko na wivu juu Triza ana shine.
So, I don't think so. Sidhani, sidhani.
Pahali vile Triza anaenda juu, akienda kupewa kazi na huku na mimi napewa huko. So kwa Triza kukua na hizo job, pia mimi nimebarikiwa hapo. Na sijui kama watu wanafikiria ati Triza na Esi wamejuana jana, vile Esi amemleta kwa kamera ameenda kufanya nini. Triza has been like a daughter to me since 20.
Imagine, imagine, Esi, hebu wacha niwaambie kitu yenye wajui. Imagine, wacha niwaambie venye Esi alikuja kuniokolea. Alikuwa ameinsist ingia Facebook ifanya. Yeye kwanza ndiye mwenyewe alikuwa ananiinsist niingie hii mambo ya social media, but nilikuwa nimemwambia no, mi hiyo siwezi. So kama angekuwa na wivu angeniambia we kaa chini ya maji, we usitokelezee, we sifanya hivi. Kama angekuwa na wivu angeniambia ukiitwa kazi we usiende hivi, yani apite njia yenye.
Alafu pia watu wengi ati yako na wivu juu ameoutshinewa na Triza. Amenipata already nikiwa Tata Esi. Sijaenda kwa TV juu ya Triza, sijaenda vacation juu ya Triza, sijaenda. Watu wenye mnanijua kutoka kitambo. Nilikuwa hapa hata wakati wa Masai Mara. Si nilipelekwa na training Masai Mara. So hakuna place sijakanyanga. So unapata mtu anasema, "Eh, ni Esi. Umemwa outshine." Haja ni outshine cause hapo amefika. Nikisikia kesho anaenda kwa Totos. Nisikie ninampeleka huko. Si nitaenda? Kwani mimi nimefungia? Ni vile ukienda kampuni na mimi naenda hii. So God knows my heart. Na kama kungekuwa na
Wacheni hizo, watu waache hivyo. Cause kama kuna mtu sahi amesimama na mimi ni Esi, kama kuna mtu ananipeanga zile zinaitwa aje zile ma advice, Triza, ikifika hapa nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi, ujisimamishe, nataka staki mimi.
advice
Esi ni yeye mwenyewe aliniambia staki ukae kwangu. Kwa wengine wanasema anataka ukae kwako ndio afanye nini. Esi alini akurange
ati nikulange pesa zako, waambie hadi wale hujainunua hata nini sijui hata tissue ya 20 bob, cause
hata tissue ya 20 bob sijainunua huko. Na hajai niambia ati leo hakuna tissue ama leo hakuna majani ama hakuna mafuta kuja nayo.
ati hakuna mafuta kuja nayo.
Mimi hiyo hapana. Aliniambia nataka usimame hivi Triza, nataka hata kama utapata mahali wewe ujenge ukae hapo, utokange kwako. Ama ukitaka aliniambia hata ukitaka kutoka kwangu kesho, mimi already nimekurelease. Wewe saa hii wewe ni star, wewe enda go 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 mama. So ukiona mtu mwingine wacha nikwambie, neke ndigire hau tondu niĩ no nyumwo nĩ ngoma Ngai.
Ndugetikire kume. So our main thing was to clarify this, all right? Our point was to clarify this. Ati you have been working as a team. Na wengi mmekuwa mkiona hizi vitu. Wengi mmekuwa mkiona hizi vitu. So for now, wacheni tuendelee follow Triza Mamake Muraya on Facebook. Triza Mamake Muraya. Soon itakuwa maybe itakuwa verified na ipewe blue tick. Na once imepewa blue tick, tule tu pseudo tushenzi twingine tunakuja hapo tunajiita kama yeye, tu wote tutatolewa. Alright? So for now, wacheni tumfollow sana ndio ipande iweze kupewa blue tick kwa haraka. Alright? So to follow Triza Mamake Muraya so that the more ita hike, the more itapewa blue tick very fast. From there sasa itakuwa easy. Zile zingine tule tusudo twingine tunajiita kama yeye kutolewa. It is simple as that. It is simple as that. Alright?
So tunangoja page irudi yenye hata mimi niko na haja sana irudi, cause tuko na event ya Triza na the same same page ndio tutatumia, ndio tutatumia.
Endeleeni kuzungumza. So, utarudi Mombasa ni kesho, eh? But not
So there is no need ya ati anyway, ngojeni page irudi. Kesi iko na tusha report, tuko na OB, tuko na everything na kila kitu itawekwa na inaambiwa kuwekwa nini, kuwekwa wazi. Wakati page ya Triza itarudi, tumepewa around some few days ikue imerudi.
So nikirudi sasa
Ikirudi hii kesi iko, msifikiri ati nyinyi mnatuona tu hapa online, ishaenda.
Imeenda deep more than you can imagine.
Tamweka yeye admin and probably
More than you can imagine.
Hata mimi naweza
So just be patient guys, na mnajua hakuna kitu tutawekea huko kwa siri.
maybe obvious.
Wacheni nini page ya Triza irudi. After imerudi kutoka hapo mtuulize ati mlisema ni nani. Facebook imetutumia jina lake, picha yake, tuko na everything.
Wewe usiongee zaidi hapo.
Ni vile hatuna nini ya kurelease.
yeah, yes, yeah,
Ah, sawa.
Wewe usiongee zaidi hapo.
Siwezi mtaja, simutaja.
Hata kama unaweza ongea utoe link.
Siwezi.
So, I see akiachiliwa hapa anaweza ongea ongee mpate ametengenezea watu chai. Yeah, right? Chai inakuja, bado inachemka. Ilikuwa na tule tudengo tugumu. Ilikuwa gatengo keho kama gaikamba-inĩ gatahiaga. Ilikuwa na uto tudengo. So, mgoje tukiiva, chai inakuja. We ndukarie muno we ndiragwĩtigĩra na kuogopa.
Ndiraria.
Ndiragwĩtigĩra take. So,
Ndĩraigua ngirĩrĩkĩte ũguo, ndĩraigua nasikia mumenishika hii.
unajua ulikuwa uingie jana, ulikuwa uanze kuongea jana.
Nilikuwa nasikia kuanza kuongea jana cause mimi sipendi unafiki na watu wanajua mimi sijai kuja kuongea vitu za matohoho hapa.
Yeah.
Naongeanga hivyo kitu iko.
So the thing is in the next
Ati anko sidhani ni wewe.
ati ni mimi. Na ndio ako na hiyo roho ngumu hivyo.
Ni ati ni wewe.
Ati.
Tumutireke tatarie ndimunyite kanyamu gaka. For now just wait guys, na tunawapenda na tondu aya nio maheire mahete Triza na platform hiyo gutiri tukarema kumwira, tutawaambia kila kitu.
Hawezi ongea. Exactly.
Na wenye mnataja wa Janyarari hapo, she can never go that low, low for what?
In fact I think wale watu wanamentioniwa hapa tusiwataje, tusiwasome.
Anataka nini wacha? Ah, unajua mwenye nimesoma ni best yetu na ni mama yetu.
Oh.
Huyo hata nikisikia nakuja hapa
Oh yeah, very true.
So mimi sipendi hiyo unafiki. Na nikio muraigua ngĩigua mwaki ũrĩa Gatuthu ainaga, he mwaki wĩho Gatuthu atĩ araigua mwaki ũngĩka atĩa na kũu thĩiniĩ.
Yeah.
Hiyo ndio nasikia. But mimi either mtakuja kuwataja ama mtawataja. Mimi hiyo page tu ikirudi
Hiyo siku tunalala live.
nitalala live.
Tunalala live. Mimi, Esi, Githaiga, kila mtu tutakuwa hapo.
Usi ameharibu mambo mingi sana huyo mtu.
Kila mtu atalala hapo.
Ameharibu mambo mingi sana.
Ameharibu mambo mingi sana, amesimamisha kazi mingi sana za Triza. So mjue mimi sijuangi ile ati kugura guoya.
Ati na isiporudi tunafuata tu hiyo.
Hope sio dada Sara. Wenye nataja ni marafiki wangu.
Wacha nikuambie, it is simple as this.
Si dada Sara.
Hata isiporudi bado chai inaiva. Irudi ikose, chai iko.
Ikirudi irudi, isiporudi chai inaiva juu tuko na evidence.
Yes.
Hapo uso na shetani hata akitaka kumrapa hadi ma. Hata kumalizia.
Yeah?
Hata ni ihuria.
Yani
So
Amenya na nu mone nu urikirite ni waigua.
guys, sina mambo mingi.
Na wewe menya kuone
Ati nina we. Sina mambo mingi. So tugoje.
nginya hata
Mimi naamini Mungu, mimi siamini mwanadamu, naamini Mungu na najua kila kitu itakuwa sawa.
ndaigua Triza gĩũka nginya nake arakorire.
Kila kitu itakuwa sawa. So mi sitaki kujua venye watu wa kwenye Mungu alikuwa ameamua niende, nitaenda. Kwenye Mungu alikuwa ameamua nitafika, nitafika. Hata wakiharibu page, I don't mind.
Nĩ wamĩhũra ndangĩmũhũrĩra ndaguo
Kwenye Mungu alikuwa amepanga nifike, nitafika. Kwenye Mungu alikuwa amepanga
andũ megũkĩigua
niende, nitaenda.
atĩ tondũ nĩndegire nginya kwaria niĩ nĩnjugĩrĩre mehia.
So mimi sina mengi.
kwanja rĩrĩa mehia rĩrĩa kĩamahiũhio mũno gĩkona
Ndĩramwendithĩria Ngai ũrĩa hoyaga ona inyuĩ.
kũgũrũka.
Cause mimi ni mcha
By the way, ona nĩ yatũma magũrũke
Ĩni
Mungu by the way, niĩ ndĩ mũhoi Ngai, so
ũguo, ĩyo nĩ yatũma mahiũhe.
makarigwo ndagire kũmũteithia ũguo.
ona makũmbĩ moka ndiramaka, njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ndungatagĩra, ũrĩa hoyaga atĩ maũndũ mothe nĩ
Ona ndĩna
Nakwa ndĩna ndĩragĩte kĩo
megũthiĩ wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai.
yo
Amina.
yake twarĩ mathaa twarĩ 24 16 hours
I want to see you after 3 months.
Igua ruo rĩa
Mama, niko tu hapa. Tutiracoka thutha nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere. So hata hiyo page yenye tulifungua juzi, Triza mamake backup, ikatolewa hiyo jina backup. Actually si mimi nilitoa, ilitolewa hiyo jina backup juu iko kwa inataka kupewa blue tick.
No jamaa ũcio matuĩka tuonia evidence.
Sijui mambo sana, lakini ilitolewa hiyo jina backup ndio ipewe blue tick.
Nginya andũ moiga atĩrĩrĩ, mbona Teresa hata haongei andũ ati niĩ ndĩrekĩra post ndĩramũkara
So sitaki kuelezea kitu yenye sijui sana, lakini ile kitu najua. So niliambiwa nigoje, sijui ni siku 2 ama ni
Ona no tũtangĩna rĩngĩ post ya kwĩ
na nĩ post yakwa ndĩ
siku ngapi. So niko ile ya waiting.
Nipewe blue tick. As you can see, Tata AC yake amepewa. Tata AC page yake sasa iko na blue tick. Wenye wanaenda hapo watapata page ya Tata AC iko na blue tick. Amepewa blue tick leo. So hata yangu najua nitapewa blue tick. Hiyo ingine ikirudi ni sawa. Isiporudi bado tutafollow. And then mfollow hii Triza. Mamake Muraya sasa iko na 60, sijui ni 66 followers. 66K followers. 66K followers. And then mfollow, and then mnifollow. Si bado nyinyi ndio mlikuwa mmenifollow ikafika hiyo 235, ili deletiwa ikiwa na 235K followers. Sasa hii iko 66K followers, so usi confuse na hizo pseudo. Yangu iko 66K followers na sasa iko 67.
Uko 67 mama sahi.
Oh wow.
67,000, yes.
Iko 60,
Waambie wazidi kukufollow, wazidi kufollow ndio iweze kunini kupewa blue tick haraka.
iko 67 sahi, iko 67 sahi. So usiconfuse na hizo pseudo zingine, iko 67. Na wenye wanaweza ni post kwa page yao, nitafutieni bado followers, nitafurahia. Najua kuna mabeste zangu hapa. Tukigoja tu ingine irudi cause bado nika process, na hii kitu si hivi venye watu wanafikiria ni kitu yenye iko na mtaratara. Ni kitu yenye inaenda na process hivi. So ikirudi ni sawa, isiporudi ni sawa, tutafollow tu hiyo na bado tuendelee kufanya kazi. Mimi sina grudge yoyote na mtu, ngoro yakwa nĩ theru. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai arutaga wĩra na andũ arĩa a ngoro theru. Ngoro yakwa ndĩkuĩte mũndũ ona ũ, ona ũrĩa wĩkĩte maũndũ, thank you.
Ati unaitwa nani?
Ona ũrĩa wĩkĩte maũndũ macio, ngoro yakwa nĩ theru. Niĩ ndikuanagia maũndũ, niĩ ndirĩ mũtũrĩre wa mũndũ ndĩrahingĩrĩria, ndirigirĩrĩirie njata ya mũndũ ĩthiĩ kũrĩa Ngai aigĩte nĩ ĩgathiĩ.
Naomi, eh.
So mimi sina ubaya na mtu. Endeni mnifollow hapo tufanye kazi venye tu tulikuwa tunaendelea vizuri, tufanye kazi. Na Mungu atawabariki mabeste wangu, mabeste zangu.
So itakuwa Kihumba. Kandara, eh.
Ingia live FB, sijui kama itaingia.
Okay, mko wangapi?
Lazima kwanza ni hiyo ingine ilikuwa imekataa kuingia, walikuwa wamesema ni nigoje 60 days, so ilienda kama ijamaliza hizo masiku. Ndio maana sikuwa naingia Facebook nayo, nilikuwa naingia hapa TikTok.
Ni bride na watu wangapi?
So sijui kama hii yenye nilifungua juzi itaingia live, nitajaribu lakini hiyo ingine ilikuwa imekataa kabisa.
Bride
Walikuwa wamesema nigoje 60 days ndio niweze kuingia live nayo. So guys, endeni mnifollow, endeni mnifollow tufanye kazi kwa zile brand wamenipea job kama brand ambassador wenu. Nimeshukuru sana, wamenishikilia sana. Hata kama page yangu imeenda bado hawajaniambia ati juu page yako imeenda Triza huko kazi. Thank you. Hawajaniambia hivyo, so nawashukuru sana hata wenye niko influencer kwao. Na hii Stay Scanners bado, may God bless you. Thika Farmers kwanza hao, may God bless you. Juja Mabati, may God bless you. Ni gani ingine sijataja?
hujataja.
Spencer Premium nimetaja hiyo. Madam Phyllis the director, huyo ni best yangu, ni bosi wangu na imagine ni rafiki yangu sana. God bless you mama. Na ni gani ingine sijataja?
Acha nikuangalie.
Thika Farmers, Thika Farmers nimewataja.
Acha nikuambie.
Nimetaja Spencer Premium.